Wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya. Kama hamja subscribe katika chaneli hii ya Pablo, sawa, basi ningewaomba vile vile mfuatilie. Tuko tutazisambaza hizi video katika channel tatu. Chaneli ya kwanza, chaneli yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh Elimu. Chaneli ya pili ya Pablo, sawa. Chaneli ya tatu itakuwa chaneli ya Mudi Khan, sawa. Vile vile uko unapata kule, weka viewers, weka love, vile vile weka comment na like zako, weka popote pale utakapoziona hizi video biidhnillah tabaraka taala. Namba zangu za simu ni 07 92 09375. Ukiwa na kitabu hiki cha Minhajul Qur'ani tutafaidi na huyu shekhe wa Usama al-Audh katika kitabu chake cha Minhajul Qur'ani min ilaji sir wal masi shaitani. Shekhe huyu anasema ayatul mauti, hizi ni aya ambazo za kumtishia jini kifo. Msomea jini bwana aya za kurukia, kasoma ukasoma ukasoma ukaona kabisa ujini hana athari yeyote. Sasa anahitajika sasa atishie kifo, maana yake asipotoka katika huo mwili atapata kipigo kizito na hatimaye itakuwa ni umauti wake. Sawa, basi ndio unasomea aya hizi zinaitwa ayatul mauti. Sawa, katika ukurasa wa 285 anasema hadhihi alayatu takra ala aljinni alladhi yarghabu almualiju fi mautihi ba'da aliqamati alhija, yani hajati alayhi wa ba'da ikraruhu, sawa, yakhtiuhu wa ba'da israruhu ala dhanbi fayasta'inu mualij billahi ta'ala wa bihisni almarid tahsinan qawiyan thumma yaqra hadhihi alayati ma'a takrariha hatta ya'khudhu Allah aljinni akhudh aziz muqtadir wa hadhihi alayati. Yani hizi ni aya ambazo sawa, lau atakapokuwa anasomewa mgonjwa ambaye ameathirika na mashaitani, mashaitani ambao wamekuwa wajeuri, sasa wanakataa kutoka katika mwili, ndio sasa wanasomewa aya hizi za mauti, kwa maana ya kwamba kuhabarishwa kabisa, ukikataa kutoka katika umwili wewe utakuua. Lakini hizi sura wakati unapokuwa unaisoma ni vizuri wewe msomaji uwe unajua zile tahsinat. Tahsinat ni zile kinga mbalimbali, unajikinga mwenyewe kisha unamkinga na mgonjwa wako, kisha ndo unamsomea hizi aya yule jini, unamsomea aya hizi. Wallahi billahi tena nakwambia, utakapomsomea aya hizi basi jini huyo hatimaye atakuwa ni mwenye kutoka, na ukizikariri kariri kariri kariri, basi utakuta huyo jini huyo basi atakufa, atakufa, hawezi kaa katika huo mwili wala hawezi baki. Ni aya gani hizo? Haya, aya ya kwanza, innal ladhina tawaffahumul malaika. Aya pili, tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun. Aya tatu, fakaifa idha tawaffatuhumul malaika. Aya nne, walau tara idh yatawaffa. Aya tano, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Sawa. Aya ya sita, qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur. Aya nane, kullu nafsin dha'iqatul maut. Aya saba ile aya nane anasema ainama takunu yudrikukumul maut. Aya tisa, hatta idha jaa ahadakumul maut. Aya 10, walau tara idhi dhalimuna fi ghamratil maut. Aya 11, yatajarrauhu wala yakadu yusighuhu wa yatihi almautu min kulli makan. Aya 12, kullu nafsin dha'iqatul maut. Aya 13, wajaat sakratul mauti bilhaq. Aya 14, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Aya 15, innaka mayitun wa innahum mayitun. Hizi ndo aya 15 utakapozisoma kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, jini yule lazima atapata kipigo kikubwa na Allah atamchukua, yani atamuua jini huyo atake asitake. Hizi zinasomwa wakati jini atakapokuwa ameshindikana, ameleta ujeuri sana, yani amekuchokesha, kwa ufupi umechoka. Sasa tunamwambia wewe sasa umeshindikana, yani unajifanya wewe ndo wewe, unajifanya wewe ndo konki. Sasa wacha tukuoneshe Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wa kukua vile vile na kukuchukua. Sawa, basi unamsomea hizi aya, unazikariri mara 21, mara 71, mara 113, sawa, na kwenda mpaka mara 313. Wallahi nakwambia huyo jini hawezi kubaki katika mwili wa mgonjwa huyo, inshallah biidhnillah. Kwa hivyo hiki kitabu kina mambo mengi, Kina siri nyingi, kuna vile vile kina vitu vingi biidhnillah, lakini tumeeleza kidogo aya za umauti, sawa, za kumtishia jini umauti biidhnillah tabaraka taala. Kwa hivyo na mimi nikwambie, tosheka na haicho nilichokupatia, mengine tutaleta katika chaneli zetu. Nimekuambia fuatilia chaneli mbili tatu, ya kwanza Mudi Khan, ya pili Pablo, ya tatu Sheikh Murithi wa Kenya Riyadh Elimu. Kwenye TikTok tufuatilie, kwenye YouTube vile vile tufuatilie. Tunapatikana TikTok na tunapatikana YouTube. Namba zetu za simu ukitaka kutufuatilia, yani kama unatufuatilia unataka namba zetu za simu, ndugu yangu atakutajia yake na mimi nitakutajia yangu. Popote pale namba yote utakayopiga basi utaipata kwa haraka biidhnillah tabaraka wa taala. Tena unaweza kupiga kawaida na vile vile unaweza kupiga kwa WhatsApp. Yangu nitaje kwanza, sawa, alafu ndugu yangu atafuatia, sawa, 07 92 09 3375. Ndugu yangu ningeomba na wewe utaje yako ili wafuatiliaji wapate faida. Wakikosa namba yangu wakupigie wewe. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina mimi naitwa Abdul Mahmud Osman, ila jina nalotumia sana kwenye YouTube, TikTok naitwa Pablo Media TZ. Namba yangu ya simu ni 0707 31 12 83, yani 0707 31 12 83. Hiyo ndo namba yangu nayotumia.
Naam, hii inamaanisha kwamba ukikosa yangu, ukikuta simu yangu imezimwa, unaweza ukapiga namba, sawa, ya ndugu yangu hapa, kwa sababu tuko majirani hapa, sawa. Kwangu ni hapa, kwao ni hapa, sawa. Maana yake ukipiga hii utapata, na ukipiga yangu pia unaweza ukapata biidhnillah tabaraka wa taala. Na vile vile usikose kufahamu ya kwamba tunafanya matibabu katika nchi mbalimbali. Kienda katika nchi ya Ulaya tunafanya matibabu, nchi za Kenya tunafanya matibabu, Uganda, Tanzania, wapi tunafanya matibabu, yani kwa ugonjwa aina yoyote, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtawakal Allah Subhanahu wa Ta'ala na vitabu ambavyo ameandika mashehe zetu, sawa, basi gonjwa hilo litatoweka na utapona kabisa kabisa. Kwa ukiwa na shida yako, hasa sisi tunapambana magonjwa haya, mambo mengine mahaba sio hatuhusu, tunapambana na magonjwa, sawa, magonjwa ya watu ambao wameathirika, pengine maradhi ya kichwa, pengine maradhi ya kijicho, pengine maradhi ya tumbo, pengine maradhi ya uzazi, pengine maradhi ya yeyote yale, tunapambana nayo. Ila masala mahaba, sijui nifanyie hivi, haya mambo sio hatuhusiki biidhnillah tabaraka taala. Ila utakapokuja wewe kwa sababu una ugonjwa aina fulani, unahitaji matibabu kwa namna moja ama nyingine, basi tunajua namna gani tunaweza kukusaidia. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.